Unaambiwanga katika maisha, wakati uko na challenge mbele yako, hiyo ndo wakati bora zaidi ya kuonyesha, kudhihirisha uhakika una ile uwezo ama ile ability. Kwa kweli hiyo ni kipindi cha kwanza tulicheza pale first leg. Of course haikuwa expectation ya club sasa hivi iko juu zaidi, which inaeleweka. Ndio tulikuwa ugenini, ila kwa wakati huu tunarudi kucheza hapa nyumbani. So kwa treatment ambayo zile zote tulipata kule, sasa inasemwa wale walicheza kwa favor yao. Kwa hivyo mimi sasa hivi nakuja kucheza kwa favor yetu, kwa sababu nikisema kwa favor yetu ni hivi. Sisi ukiangalia kama tuko kando ya bahari, inasema altitude ya 24. Lakini kule tulikuwa katika 1000 over 1700 altitude above sea level. So wale walicheza katika kwa favor yao. Sasa hivi kitu muhimu ni kuwa ukiangalia takwimu sana sana za soka inasema mtu akianza away then urudi nyumbani uanga una go through. Hiyo ni jambo ambalo niliambia wachezaji wangu tukienda katika ile mechi. Bado niko nao matumaini. Hayo ndio yako kwa mawazo yangu wakati nilitoka kule Angola tukirudi Dar es Salaam, nilisema kuwa mara nyingi sana ni nadra sana timu kumaliza nyumbani inatoka. Kwa hivyo hakuna kitu ambalo haiwezekani. Ni sisi kama club, sisi wote tuweke vichwa zetu pamoja. Kama kocha mara nyingi mimi nataka kushinda, na ushindi itatokea kuwa sisi tuwe tayari kukabiliana na haya changamoto ambayo yako mbele yetu. Kitu muhimu ni kuwa kila kocha anahitaji top players wake katika uwanja. Of course, kwa sababu katika high level kila dynamics ziko pale. Sometimes kunaweza kuwa na changamoto ya hapa na pale, na pia mimi kama kocha tunajua, unajua sometimes maybe ni rahisi kuongea kama umeshinda kwa sababu kila mtu atakuamini, unafahamu. Lakini sometimes ukipoteza na lile mechi, mimi mwenyewe nilikubali matokeo ambayo yamepatikana pale. However, nafikiria mafunzo makubwa sana ambayo mimi naweza kapea yeyote ambaye anaenda kushiriki kimataifa. Hawezi kuwa le sehemu moja kwa sababu kuna vitu mingi ambavyo yalitokea pale. Wachezaji wangu pia walikuwa wagonjwa kwa njia nyingine hawa au lile ambalo sitaki kuzungumzia zaidi, ila sisi nafikiria tutakuwa na story ya kupiga kama tutabadilisha hii aggregate. So kwa wakati huu nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa wachezaji wangu wako wamerejea. Niko na Ley Matampi amerudi, amejoin camp. Unakumbuka tulisafiri naye kule Angola, ila alikuwa mgonjwa. Vile vile Mabadi ameweza kuresume, mchezaji ambaye alikuwa in form last season katika planning zetu. So hii pia mimi kama kocha inanipea motisha kwa kuwa competition inakuwa within the squad. Unafahamu? So kama competition iko within the squad, inamaanisha kila mchezaji atazidi kucheza na yule jasiri unaeleweka, aweze kufanyia team iweze kuperform vizuri. Na kitu muhimu siku hizi katika football, kitambo ulikuwa unaambiwa take your chance. Siku hizi no. Siku hizi unaambiwa ukichaguliwa itumikie.
Kwa upande wa wachezaji wa Coastal Union, wao wanaamini watatumia vyema uwanja wa nyumbani na kupindua matokeo hayo dhidi ya IS Bravos.
Wachezaji wote wako fresh, hakuna mtu hajaumia. Sisi wote tuko tayari kwa sababu ya kupambana. Ndio kule tume lose, ni kweli, tumejifunza na sisi tunakuwa hapa kujiandaa kwa sababu ya kupambana ili kuheshimu timu ya Coast na kuheshimu mashabiki, kuwapa ile confidence ya kusema timu ipo.
Hatujainamisha vichwa vyetu chini kwa sababu tuna furaha kwa sababu tumerudi nyumbani. Tulikuwa away, hatuwezi kusema kwamba tulikuwa very comfortable kwa sababu tuliwamiss wana Mangush. Vibe yao, company yao ni muhimu sana kwetu. So kikubwa ambacho tumerudi nacho na neno kubwa ambalo tumerudi nalo ni revolution. Mchezo hautokuwa mrahisi wala mgumu kwetu. The game will be 50-50, lakini kikubwa ambacho sisi tuna focus nacho ni kupata matokeo mazuri, kwa sababu jambo kubwa ambalo pia linatupa hamasa zaidi ni the return of Matampi. Tumekuwa na confidence kubwa sana baada ya kumuona goalkeeper wetu amerudi, kwa sababu alikuwa na matatizo ya hapa na pale. Amerecover, he is back in the team. So it's one of the thing ambayo imetupa hope kubwa kwamba mchezo ambao wa marudiano Jumapili utakuwa bora sana kwetu, japokuwa hautokuwa ni rahisi, lakini we will push and we promise kwamba tutafanya vizuri kwenye mchezo huu.